Umeambiwa this year uko na budget ya 18 billion, for example, in Kilifi, from where I come from.
All right. Budget yao ilikuwa ni 18 billion In Kilifi.
18 billion. Yes. Yes. So kama unapata 18 billion.
Per year?
Yes, per year.
And now it's 15 years.
Yes. Kilifi has been mentioned as the most poorest county in Kenya. That is one. In Kilifi, 70% of the people living in Kilifi, they live below the poverty line.
70%.
You know what that means? That means asilimia 70 ya watu wanaoishi Kilifi hawawezi pata dola 1 kwa siku, ambayo it's equivalent to 130 shillings a day.
Per day.
Today I'm telling you, mimi nikikuwa senator for the first time nitahakikisha there's proper budget for the people of Kilifi. Ukiingia hospitali upate vifaa vya matibabu.
How many cars do you have?
Let's say about six.
Hey!
Yes.
Stephen Karisa Kenga baba.
Yes, I have a Range Rover. I have a Lexus. I have a Jeep. I have two Prados. And I have this LC300.
Well, how much are you? Tupatie basi rough figure. Najua hii si parliament.
Okay.
Hii si parliament. Tupatie tu mahali
Ile collection tu ya gari yangu, give and take around 100 million. Hiyo ni gari Peke yake.
Magari. Nyumba uko na ngapi, ndugu yangu? Yeah.
To be honest, hii kura will shock people this coming election. Because watu wameelewa kwamba hii mambo ya political waves inatuleteanga saa ingine viongozi wabaya.
Kilifi, I know there was a time when Kilifi County kila mtu alikuwa ni ODM.
Even the last election, Almost everyone except the MP for Kilifi North only.
Kila mtu alikuwa ni ODM.
Yeye ndo UDA peke yake. Everyone ODM.
So now, Stephen, kama unajua hivyo, mbona ukaamua UDA?
Because ODM has lost direction.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back. This is AMTV and we are live ndani ya Panari Hotel on Mombasa Road. It's a beautiful day. Beautiful day means another episode. I want to say asante sana. I'm seeing a lot of people coming in wakiwatch AMTV kwa simu. All right? Thank you so much if you're watching this one pale kwa simu yako. I appreciate you. Asante sana. I just need you to subscribe right now. Ukisubscribe utasaidia sana. Subscription inapanda juu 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 zaidi, inaleta raha hata zaidi. And I see you watching also on TV. Thank you so much. Ukiwa nyumbani pale umechill, unaiwatch katika TV, katika laptop, tablet, whatever place you're watching. Sijui umetokelezea na wapi, umetokelezea kwa maybe umeona teaser kwa TikTok ama kwa Instagram ama Facebook, ukasema, "Let me watch this one." I see you, asante sana. Please subscribe katika AMTV, italeta raha tena hata zaidi. Alright, so right about now, acha ni cheki cheki pale katika comment sections kama ilivyo ada, kama ilivyo ada. Tuangalie pale mnasema namna gani katika comments kwenye AMTV previous episodes. The previous episode that we had here ilikuwa ni ya Vivian, msanii mmoja tajika sana, alikwenda kule nchini Marekani. Sasa hivi amerudi tena nyumbani nchini Kenya hapa. Kuna comments tu kibao zimeingia pale katika ile episode. I just want to read some of them kulingana na vile mnavyosema hapa. Give me a minute. Patie muda kidogo, dakika moja, dakika mbili, dakika moja, dakika mbili. Mbona sioni comments jamani? Ah, ndio hizo. Alright, namwona Bin Ben Martin anasema, "I agree with her about belief and religions. Nature is the supreme power. Hizo zingine ni story tu." Hey, anza kuwa na imani duni watu wangu. Aya, kuna mwingine anasema hapa anaitwa Grace, anasema kwamba she is so authentic. Alright, I know what you're saying, Grace. I believe you. Kuna mwingine anaitwa Shezi Njoki, Shazi Njoki anasema, "Another beautiful soul in the building. AMTV to the world."
Thank you so much, Shazi Njoki, I appreciate that. Namwona Masi Baliat anasema, "I love Vivian and her music." All right. Alafu namcheki Bravin Barasa pia pale anasema, "Like my comment so that I can come back and watch this episode." I will like your comment ya kwake pale, italeta fiti tena raha zaidi. Kuna anasema, "I'm first here, likes for me," anaitwa Kali Pop. Thank you so much. Nimecheki ya kwako tena kwa mpigo zaidi, inaleta raha sana. Alright. Leo ndani ya studio, ndani ya AMTV niko na kijana mdogo ambaye natamani katika ile miaka ambayo yuko sahii, Mungu angenijalia hata mimi nifanye mambo ambayo anafanya. Nimemfollow sana katika mtandao wake wa Facebook pale, namuona sijui anapeleka mattresses wapi kusaidia kule, namuona kidogo na makundi ya kina mama hapa sijui kidogo kidogo tena namuona different places anatembea tembea tu akipiga piga na kuongea na wananchi. Saizi I believe anataka kiti cha useneta katika eneo la Kilifi County. Anatumia hashtag Senator Kahocho 2027, ndio hashtag ambayo anaitumia pale. Amekuwa katika different places, nikimcheki pale katika Facebook ya kwake, anaitwa nani? Anasema kwamba ametembea katika maeneo ya Chonyi Kilifi kule. Nikamwona tena ametembea katika maeneo ya Gede kule Kilifi North Sub County akitembea tembea kule. Nikamwona tena yuko katika maeneo ya Chasimba akakutana na wanabodaboda kule kidogo, namcheki pale pia akaenda katika maeneo ya Mwarakaya Ward kule Kasemeni, katika kijiji cha Ndara, Chonyi ndani kwa kina rafiki yangu anaitwa Chapa na Basil, ndugu zangu wale, nilikuwa Chonyi last year kwa mazishi ya ndugu yao pale Kilifi South kwa mpigo zaidi. Senator Kahocho hashtag 2027, kijana mdogo 37 years only. Karibu sana katika AMTV this morning, my brother.
Asante sana.
It's good to see you.
Asante, nashukuru.
Bro, unajua unang'ang'ana na nani wewe kwa kiti cha useneta?
Yes, nafahamu vizuri.
Eh?
Nafahamu vizuri.
Seneta wa sasa wamjua, ndugu yangu?
Yes, namjua.
Stewart Madzayo.
Madzayo.
Madzayo ndo seneta wa sasa, mwana ODM.
Yes. Yes. Yes.
Unataka kumtoa Stewart Madzayo katika kiti chake?
Yes, kabisa.
Eh?
Nataka aende akapumzike.
Madzayo.
Yes. The people of Kilifi wamekuwa kind kwake sana.
Eh?
15 years is good for him.
Ampiga 15 years.
Yes.
Amekalia ile kiti yenyewe, amekalia sana. Hata kubadilisha?
Hata akibadilisha hakuna position anaweza simama saizi.
Saizi.
Kwa sababu ile wave ambayo ilikuwa ikimpeleka saizi hakuna tena.
Bro, let me ask you, Kahocho. Tukuite Kahocho tu maanake naona ndo umesema. Ama Stevo. Umetokelezea wapi, bro? Because nimeulizia pia pale kwa ground, umetokelezea wapi? And for the people who don't know, Kahocho ametokelezea wapi?
Yes.
Nimekuona pia katika ma interviews katika radio stations kadhaa, umetembea katika maeneo mengi, umetokelezea wapi?
Mi ni boy wa mtaa tu. Nimetoka pale mahali inaitwa Matsangoni, iko Kilifi North Constituency. So pale ndo nimezaliwa, nimesoma hapo St George's High School, iko Kaloleni Giriama, na after hapo nikakuja hapa University of Nairobi, hapa Nairobi main campus. Nimesoma political science and economics. Alafu nikakuwa
Science and politics.
Political science and economics.
And economics.
Yes. Nikamaliza pale, nikaandikwa kazi na bank, nikafanya, kisha baadaye nika resign, nikaingia kwa biashara. Yeah, so nimekuwa tu mtaa, sema ni ile nimekuwa tu chini ya maji.
Ukisema katika biashara unamaanisha nini? Ukaingia kwa biashara, what do you mean exactly ukaingia kwa biashara? Biashara gani?
Mimi sasa hivi nime specialize on structuring international projects. Yes, so I only strictly do international projects. So
What do you mean by that?
Inafanya miradi ya serikali lakini Ya kimataifa.
Miradi ya kimataifa. Unajua international projects unamaanisha miradi ya kimataifa. What do you mean by that? Na ulianza lini hii miradi ya kimataifa?
Nilianza tu polepole, and trying to look for a niche because katika hii mambo ya projects, particularly hizi projects za serikali, there's a lot of competition.
Na kila mtu wants to do the ordinary. Everyone wants to do what is available, supply of stationaries, building and construction, building roads, the normal things that everyone is doing. So nikaona it is going to be very difficult to thrive in that market. So that's why I said, okay, let me look for something that can give me a niche. So that's why I decided to strictly focus on structuring heavy capital projects.
Like example? No, kijana mdogo hawezi kuwa na pesa nyingi hivi na utuambii siri. Unajua usikuwe tena wale vijana ambao wanasemaga Steven, bro, Karisa, usikuje wale vijana wanasemaga unajua ni God, unajua ni God, eh? Ni God tu, ni God tu. Ati nang'ang'ana tu, nang'ang'ana tu. Najaribu jaribu maisha. Ah, ah. What do you mean? For example?
Unajua pia I'll be giving too much information, particularly kwa hizo projects. Unajua
Okay, sema tu mataifa ambayo maanake nasikia umekuwa katika mataifa ya Middle East kule, Marekani, Ulaya.
Yes, yes, Nimekuwa Dubai, nimekuwa Azerbaijan, Baku pale, nimekuwa Italy, nimekuwa Turkey, different parts of the Europe, delivering different kind of projects.
Which projects, bro? Unajua, you know why I'm asking, Steve?
See, Yes.
Why I'm asking is there's a lot of online talk going on about young people who, we si mchache, una hela, una shilingi. By the time nakuona unazunguka, unakutana na kina mama na vijana bodaboda na kadhalika, huyu kijana ana hela, ana hela, unanunua mattress pale kidogo, nasikia kwamba Ijumaa unakwenda Ganze kupeleka chakula na kadhalika. Na sijaona sponsor, ama kuna sponsor nyuma yako?
Hakuna sponsor nyuma yangu. I sponsor myself because
Vijana wengi mtandaoni today, there's a lot of conversation going on. Leo unaona vijana wana pesa tu, lakini ukiuliza hela yao inatoka wapi, hawasemi, Hawaelezi.
Hawawezi eleza. Yeah, basically I mostly do technology projects because this current age we are moving with speed and everything is technology driven. So mostly I look at the gap in terms of service delivery for different governments across Africa and Europe, and seeing where there are gaps and how we can bring technology to cover those gaps.
All right.
Yes.
So for how long have you been doing it?
I think for the last 6, 7 years, I've been doing this.
So ulianza ukiwa around 32 up?
Yes, 30 to 7.
30.
Because there are some years of Struggling.
Your own company.
Yes.
Delivering services in Dubai, America.
Yes. And partnering and sometimes also offering solutions in Kenya as well for different government agencies. Yes.
So do you have like employers pia katika kampuni yako na kadhalika?
Yes, I have a lot.
Like how many people are employed?
Give and take about 150 employees. Because I have spread the different portfolios of business. So on every part I have some employees working. Yes.
Wow. A lot of people think that hakuna wasomi kutoka Kilifi. Kwa sababu Kilifi katika historia ya miaka mingi imekuwa as a county. Na si Kilifi tu, counties nyingi za Mombasa zimekuwa haziperform vizuri sana katika masomo. Wewe ulisomea wapi? Ulianzia wapi? Like primary school, inaitwa nini, shule za chekechea na kadhalika. Umesomea Kilifi throughout until ukaingia University of Nairobi?
Shule ya chekechea nimesomea hapo Matsangoni Primary, iko tu Matsangoni.
Matsangoni Primary hapo.
Yes.
Ndo umekuwa chekechea.
Yes, and life was very difficult. Unajua hata viatu tulikuwa hatuna, tunatembea na miguu. Saa ingine wakati ule wa kiangazi sana tunajifunga ile hizi mifuko hizi za unga. After kupika chakula alafu unaifanya inakuwa sandal, sasa unafunga miguu ndio usipate ile kuchoma.
Hivyo ndo ulienda shule?
Yes.
Ukweli, ukweli, ukweli kabisa, Steven?
Kweli, we were actually the poorest family in the entire village where I was living.
In Matsangoni?
In Matsangoni, yes.
Ukweli kabisa mbele ya Mungu?
And this is public knowledge, yes. I don't come from a rich family. My parents have never been rich. Most of the time we've been struggling to put something on the table.
Hata viatu vya kwenda shule ulikuwa hauna?
Yes. Hata picha Niko nazo, ni ile sijabeba ningekuonyesha.
Na uniform? Picha?
Eh, niko nazo.
Uniform?
Uniform ni hizo za kudakia dakia, unashona mpaka inaisha, Short inabaki viraka tu.
Ukiwa Matsangoni?
Yes, na Matsangoni.
Unaenda Matsangoni Primary?
Naenda Matsangoni.
Shoti viraka viraka vyako pale?
Yes, bila Mguu chuma.
Mguu chuma.
Unaenda hata kwa washrooms bila viatu.
Bila viatu.
Yes. It has been a long and tough journey. Yes.
So that happened ukiwa primary school all the way to secondary school ama?
Okay, nimekuwa tu mtu wa kustruggle. Sema tu pia Mungu amekuwa upande wangu.
Nyumbani mlikuwa ngapi?
I'm the firstborn na sisi tuko tisa.
Tisa.
Tisa, yes. And I'm the firstborn. My dad, Yes, from the same father, same mom.
Siblings wako tisa.
And
Nyumba ilikuwa ni, tupatie background kidogo. Nyumba ilikuwa ni
Nyumba tu hizi za makuti.
Bedroom ngapi?
One bedroom.
Eh?
One bedroom.
One bedroom.
Yes, na sisi wengine tunalala chini, baba na mama ndo wenyewe wako kwa bedroom, sisi wengine tunalala kwa sitting room. Tukajenga vile vinyumba vyetu vidogo vidogo hivyo kidogo tu, unatumia hii miti unaweka ile mchanga, alafu juu unaweka makuti. That's how we've been living, na kulala kwa majirani pia, kwa sababu nyumba ilikuwa ndogo, haikuwa inaweza kuchukua familia mzima. So before tufike hiyo umri wa kujijengea kanyumba, tulikuwa tunaishi tu na kulala kwa majirani. So mnakuja nyumbani asubuhi, mnashinda hapo, ikifika jioni mnaenda kwa majirani kulala, mnarudi tena.
Hivyo?
Yes.
Hivyo kabisa.
And actually, let me tell you, when I joined high school, nilipata scholarship na National Council of Churches of Kenya. So nimesomeshwa na National Council of Churches of Kenya, lakini wao walikuwa wananilipia tu school fees peke yake. So many times nilikosa transport ya kutoka nyumbani kwenda Kaloleni. So I've walked so many times kutoka Matsangoni kwenda Kaloleni. Tena si Kaloleni, yes.
Shule.
Tena si Kaloleni stage. Unajua St. George's is between Kaloleni and Mariakani. Somewhere hapo katikati. Kaloleni Mwabaya Nyundo. So many times nimetembea. Saa ingine nimetembea from Mombasa to Kaloleni. So yeah. Na nikiangalia, I used to ask myself.
Mombasa to Kaloleni?
Very well. Trust me. I swear before God.
Why?
Yes. Because sasa mzazi hajakupa transport. Na ukiangalia, the only hope nilikuwa nimeshikilia hivi ni masomo. Nikisema labda siku moja hii masomo itanitoa mahali.
You wanted it so bad.
So badly.
Na roho yako yote ukasema hii tu ndo njia ya pekee.
There was no other way. Because ningekuwa nimebaki Yes.
And you're the firstborn.
And so trust me, many people told me, achana na mambo ya shule so that uanze kufanya vibarua vidogo vidogo usaidie hawa ndugu zako. And somehow something inside me told me no. Because kule mahali watu wanaenda, I have to get there as well.
And no one was pushing you to go to school?
Yes. No one. Pale kwetu hata ukikuja unasema, "Oh, I can't go to school because of this and this, sijui niko na stress, nataka kujinyonga," hata kamba utapewa. Ujinyonge.
Utaambiwa, "Go ahead."
Go ahead.
Tupunguzie hasara kidogo.
No one is concerned about education at all. And in fact, even now, I'm still the only person mwenye nimemaliza university in the entire of my family.
My goodness.
Yes.
You know, I'm talking to a young man, 37 years old only, who currently has done projects in Middle East, in other European countries, in the States, and right now anafanya projects Kilifi County. Na ni mtu ambaye alikuwa anakwenda shule mguu chuma, hana fare ya kuenda hata high school, lakini ameaminia hiyo masomo. Na wewe uko hapa, oh. Tell me about University of Nairobi, bro.
Yes.
I mean, after all the struggle, how did you get your space pale University of Nairobi?
In fact,
Ulipata nini? Ulipata nini ikakupeleka University of Nairobi?
In fact, the most shocking thing, I never applied for university.
What happened?
Because, you know, after the way I was struggling, going to school, sometimes natembea, na unajua pale fee, transport was only 200 shillings, sometimes less than 200 shillings, depending na unatoka wapi. Kama kutoka Mombasa kwenda Kaloleni was only 70 shillings, ambao sasa ilikuwa inanisumbua kupata. So ikafika mahali nikafikiria sasa nikipata university, na in fact I was hoping to go to Moi University.
ambayo iko Eldoret kule. So nikawa nafikiria nitaendaje shule kama hapa 70 shillings, 200 shillings inanishinda. Nikipata shule Nairobi, Eldoret tuko nitaenda vipi? So I didn't bother applying. So after kumaliza, my dad used to be an office messenger to the owners of English Point Marina. But at that time, they had not started the English Point Marina. They had a small hardware in town, hapo karibu na Doshi Hardware. So ilikuwa inaitwa Jubilee Hardwares. So hapo ndo babangu alikuwa akifanya ile building.
Alikuwa Messenger.
Yes, office messenger. In fact, alikuwa anatumia baiskeli kwenda, yeye anatumwa kupeleka mabarua huku na kule.
Nakumbuka wazee wetu jamani.
Yeah. So nikafikiria sasa hiyo pesa ya ticket peke yake, wakati hata sijajua vile nitasomea university itakuwa vipi. So mi
Sasa hiyo your mom was
My mom
yeye alikuwa ni stay at home wife.
ako tu nyumbani, yes, stay at home wife, but mamangu amejituma sana kutusaidia because we are where we are today kwa sababu ya mamangu. Amejituma sana yeye, amepiga mitaro ile ya pipe ya maji kupata pesa, kulima mashamba ya watu kule tunaita vipande, ili mradi tupate chakula. Yeah, there are times tumekula hii inaitwa mzungi. Unajua mzungi?
Mzungi sijui, bro. Najua tunguja. Kuna vitu tunaitwa tunguja.
Moringa. Tunguja. But kuna hii Moringa.
Zipo, najua tunguja.
Unajua hiyo ni mboga.
Najua moringa, najua.
Hiyo ni mboga. So hiyo Moringa, chungu.
Chungu.
Tungekula breakfast, lunch, dinner. Mpaka toka tunauziwa mpaka mwisho mwenye shamba anasema chukueni.
Nendeni tu mkachukue.
Chukueni bure. Yeah, so it was quite challenging. So after sasa kukaa from high school, nikakaa kaa nyumbani nikipiga vibarua vya mjengo na nini. Sasa yule mwenye English Point Marina ako pia na hoteli iko South Coast inaitwa Pinewood Village. So I was offered a chance to train pale kwa sababu sikukuwa na ujuzi wowote.
Hiyo ni after high school.
After high school. Sasa nikaenda pale nikaanza kufanya garden because nilifika Kwa garden.
Garden? Kwa garden? All right.
Ile kufyeka fyeka compound ya hoteli nini.
Najua, Maua maua nini na nini pale.
Kwa sababu niliulizwa uko na ujuzi gani? Na sikukuwa na ujuzi, so nikawekwa kwanza kwa garden kwa sababu ile ndo kazi ya rahisi, kukatakata maua nini, ambayo haihitaji a lot of experience.
Hauna. Ukavaa uniform?
Nikavaa uniform.
Zile za green short?
Yes, nimevaa sana nikitembea kwa jua sana.
Naelewa hizo uniform.
Wako watu pale tumefanya na wao pale Pinewood mpaka leo wako pale na wananifahamu.
Bado wanapiga garden?
Yes, na wananifahamu vizuri na bado mimi huenda pale naongea na wao.
Huo ni mwaka gani, ndugu yangu?
Si kitambo kwa sababu mimi nimemaliza high school 207. So na nikajoin university 209. So it was between 207 and Yes, hapo katikati.
And 209 pale.
Yes. Yeah. So yule sasa nikifanya fanya pale vibarua na kutrain pale ndio nika save save. Baadaye ikakuja gazeti iko na notice ya wale vijana ambao wamefanya vizuri high school lakini hawakuenda university lakini wamepita, kuna kitu inaitwa revision of degree choices. Hivyo ndio jina yangu ikatokea pale. So this time nikakuwa kidogo nimepata courage na nimesave save pesa pale, nikaitwa kufanya degree choice. That was my first time coming to Nairobi.
Wow. First time ever.
Yes. Ever.
Ulikuwa hujakanyaga Nairobi?
So nikakuja na basi kwanza, ile basi tumekaa three seater. Yani zile seats ni mnakaa watatu watatu. Huku nimekaa na mama ako na watoto. Huku nimekaa na mzee pia ameshiba. Na mimi niko hapo katikati.
Katikati pale.
Nimekuja kushuka River Road pale.
Yes. Uko solo? Au kuletwa?
Peke yangu. Hakuna mtu, familia yetu na ukoo wangu wote, hakuna mtu alikuwa ashawahi kuja Nairobi. So utauliza nani?
Na wewe ukasema roho juu.
Ile courage tu. So nikasema acha niende. So nikapata mtu mmoja ameniandikia kama map. Ukishuka River Road utaenda fire station. Ameniandikia hivyo utoke ile police station pale inaitwaje hiyo imeshikana na University of Nairobi.
Central Police.
Central Police Station. Halafu uingie University of Nairobi. So nikafika pale, pesa nimeweka kwa socks. Nimetoa 1,000 nikaambia kijana mmoja nipeleke University of Nairobi. So naenda nikifika hapa namuuliza fire station iko wapi? Sasa yeye nimemwambia pita mbele.
Mimi niko nyuma. Nikiona ananipoteza mimi.
Nakumbuka ukitoka pwani kila siku waambiwa Nairobi kuna wakora wengi.
Yes.
Kila mtu anaambiwa Nairobi kuna wakora wengi.
So nilikuwa nasema mpaka nirudi nyumbani. So by all means. So nikaona nikipita nyuma anaweza nichezea game. So nikamwambia wewe pita mbele. So nikiona unaenda wrong na ile map nimeandikiwa, tunaachania hapa. Lakini mshahara wako uko hapa. Nikamwambia nitakupa 1,000. So nikaweka hapa.
Nifikishe.
Nifikishe. So lakini akanipeleka. Nikafika, nikahakikisha amenipeleka fire station, Central Police. Sasa ukifika Central Police unaona university.
University of Nairobi ndio hii hapa opposite.
Yes.
Ukampatia thao yake.
Nikampatia thao yake, tukaachana na amani.
Mkaachana kwa amani.
Yes.
So that's when you got to the University of Nairobi. Ukapiga miaka yako 4 pale.
So hivyo ndo nilikuja University of Nairobi. So after kuja kufanya revision ya degree choice. Unajua nimekuja ku revise degree choice, lakini bado sijajua fee itatoka wapi. Lakini sasa unajua kuna hiyo mambo ya HELB. Pia nilivyorudi, after kama one week, nimeletewa sasa barua ya admission ya University of Nairobi. Sasa nimeambiwa utakuja sasa kufanya economics and political science. So nikikuwa pale Pinewood, nikaitwa na mwenye ile hoteli anaitwa Alnur Kanji. Sasa akaniuliza, "Nilisikia umepita vizuri, what happens, nini na nini?" Unajua things are trying to figure themselves up, you know, sikulalia.
Mambo yanajipa tu.
Mdogo mdogo. So nikamwambia nimeacha tu kupita vizuri. Hata sasa hivi niko na barua, nimeitwa university.
Wow.
Nangoja tu fee structure. Na unajua watu wengi wanasema Wahindi si watu wa kusaidia watu. So I was not looking so much into getting support. So akanambia ukipata fee structure ilete, akaita accountant, huyu utamsaidia. So wakati huo sasa nimekaa kama 4, 5 months pale, nimeletwa sasa kutrain train pale kwa office ya accounts. So sasa nimefanya garden, nikakaa kama one month, nikazunguka tena, nikaenda kusafisha yale masahani. Unajua yale masahani kwa restaurant, before yaletewe wageni, ukiyaosha huwa yanateleza. So unatumia kitambara kuyasafisha, ndio yasikuwe wet, ndio mgeni aweze kuyatumia pale. So mimi hata kukaa kwa restaurant kama hapa kwa hoteli, kushuka kwa restaurant nikae pale, nilikuwa naona maajabu. Yani naona yani, hey.
Yeah, sasa wewe kazi yako ni ya kuyakausha, kuyasafisha kabisa.
So kuna mtu kule anaosha vizuri, mimi nashika kitambara nahakikisha nimeya wipe yasikue wet, ndio niweke pale kwa restaurant. Hata kuongea na mgeni pia ilikuwa Siwezi ongea na mtu pale.
hautakikani.
Yes.
All right.
So hivyo ndo nilijipata kwenda University of Nairobi. Yule
Na huyo Mhindi akakulipia?
At first akasema atanilipia. So nikawa naona huyu anasema ukweli ama atanianzisha alafu aniachie katikati. But namshukuru sana kwa sababu alinisaidia, nikaanza, na alilipa to the end.
Wow.
Yes.
Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Mpaka ukahitimu.
Mpaka nikahitimu.
Na shahada.
Na shahada.
Wow.
Nikashukuru Mungu kabisa. Nikamaliza.
Sasa, bro, let me ask you right now. Najua siko katika Senate committee ama committee ya parliament ndo zinapenda haya maswali. How much are you worth right now? Ndo maswali hayo ya bungeni. No, you know, I need to inspire someone because your story is extremely inspirational.
Yes.
Ni story ambayo ina inspire watu wengi sana.
Yes.
You know, you're still a young person. You've achieved quite a lot at your age.
Yes.
Na umetoka mbali sana.
Mbali.
Mahali ambapo yani mtu hawezi imagine.
Hata mimi
yani mwenyewe, katika wildest dream, I can't imagine.
Let me tell you something.
Yes.
Sometimes I'm driving on the road and I see a very beautiful car.
Yes.
In approach, either tunapishana ama imenipita. Na nashtuka.
Na wewe unaendesha gari bado?
In fact, sometimes I drive even a better car than that. Unaona?
Yeah.
Lakini bado it has not clicked my mind, you know, bado nafikiri, you know.
Bado inakushtua, inakushangaza, yani bado haujasettle.
unajua naweza Kuwa na drive. Alafu labda mimi napeleka Range Rover hiyo siku. Alafu mtu amekuja amenipita labda na labda Lexus or something. Ama pia bado na Range Rover. I'm like, "Oh my God. Is that a Range Rover?" Alafu baadaye, Baadaye naangalia, probably I'm even driving the latest version, you know, and I'm like, "Okay," but that will come later after nimeshashtuka.
uko ndani ya Range Rover.
Unaona?
So bado kuna ile,
bado, until today.
Okay.
Yes.
How many cars do you have?
Let's say about six. Yes.
STEPHEN Karisa Kenga baba.
Kahocho. About six.
Yes.
Amongst the six kuna Range Rover.
Yes, I have a Range Rover. I have a Lexus. I have a Jeep. I have two Prados. And I have this LC300.
Ah, bro, how much are you worth, bana? How much are you worth? Tupatie basi rough figure. Najua hii si parliament.
Okay.
Hii si parliament. Tupatie tu mahali
Ile collection tu ya gari yangu, give and take around 100 million. Hiyo ni gari Peke yake.
Magari. Nyumba uko na ngapi, ndugu yangu?
Like five.
Five houses.
Yes.
Kilifi of course uko nayo. Wapi kwengine duniani?
Kilifi, hapa Nairobi, Mombasa, pale Nyali.
Una miaka mingapi tena, bro?
Nimesema 37.
Hey, STEPHEN KARISA KENGA. Hey. So right now nimeona ukisema sana unataka kuchange Kilifi. You know? And I know that moyo wako uko sana kwa kina mama, kwa vijana. Ili swala la njaa umeliongelea, watu wa bodaboda umeongea nao, na nimeona ukisema unataka useneta Kilifi.
Yes.
Mbona useneta ilhali kuna vyeo kama cha ugavana ambacho pia kinakupatia nafasi zaidi ya kuhudumia mwananchi directly? Cheo kama cha MP kiko na nafasi nzuri zaidi, mimi naamini kwamba, you know, uko na pale CDF na kadhalika, unaweza ku... Are you getting?
Yes.
Why senator?
Okay, first of all, senator, kwanza sisi ndo tunasukuma mgao wa county government.
Kweli.
Inasukumwa kutoka pale bunge la Senate.
Kweli.
Kuhakikisha pesa imefika pale kwa county. Lakini pia pesa ikifika pale kwa county, senator ndo kama supervisor, kama watchman, kama watchdog wa kuhakikisha ile pesa imetumika vizuri pale kwa county. So the best person to address the issues of the, ama the best position ni mimi kwangu niliona ni ile ya useneta, kwa sababu wewe ndo unamweka governor on toes. Nataka watu wangu wapate hivi na hivi na hivi. Yes. Na ni kama mfereji, nikiona he's not toeing the line, nafunga, maji haitoki, kwa sababu mimi ndo niko pale Senate. Yeah.
All right. So that's the reason why unataka
Yes, so that the people of Kilifi can get the right usage of their money. Ile pesa ikikuja, inaenda kwa miradi, si miradi tu. Unajua saa ingine magovernors anataka kuleta mradi kwa sababu labda pale atapata kitu. Lakini nataka kuweka another tempo ya kuhakikisha kwamba ni mradi ule ambao unatengenezwa ni wa kufaidi yule mwananchi wa pale chini. Kwa sababu ile siasa ambayo iko sasa hivi ni siasa ya mwanasiasa. Unapata wale wanasiasa peke yake ndio ambao wanaishi maisha mazuri. Kwa mfano, today in Kilifi, if you looked at the statistics for Kilifi County, you will be shocked, bro. Kilifi has been mentioned as the most poorest county in Kenya. That is one. In Kilifi, 70% of the people living in Kilifi, they live below the poverty line.
70%.
You know what that means? That means asilimia 70 ya watu wanaoishi Kilifi hawawezi pata dola 1 kwa siku, ambayo it's equivalent to 130 shillings a day.
Per day.
Yes, that is very dangerous. Haya, ukirudi hapa, half, 62%, more than half of the Kilifi population wanalala na njaa kila siku. Kwa kimombo tunasema they have, Yes, they have something called food insecurity.
62%.
Bro, this is after 60 years of independence.
And it's been like that over and over again.
After 15 years of devolution. Because huko nyuma tulisema, oh, you know, sisi, we are marginalized, sijui we don't have resources, you know, when we had the central government. And watu wengi kama sisi wa pwani tulisukuma sana mambo ya majimbo. Tukasukuma sana mambo ya ugatuzi.
tupate Haki.
Yes, sasa ugatuzi umekuja.
Hela zije mashinani.
rasilimali Zinakuja. Lakini bado yule anayeongoza ile county sio Mbara, mtu wetu.
Kweli.
Yes, it's one of our own.
Kweli.
Today we are dying in our own hands.
Na yuko pale.
Yes.
Na ana mgao wake wa fedha.
Yes. Today I'm telling you, Mimi nikikuwa senator, for the first time nitahakikisha there's proper budget for the people of Kilifi. Ukiingia hospitali upate vifaa vya matibabu, na ukitoka utoke pale na madawa. Today the situation is so pathetic. People are dying in the hospitals. There are no equipments and there are no medicine in the hospitals.
But there is one conversation that we've always had, that a lot of counties in Kenya zilikuwa zinasema kwamba, you know, tumekuwa marginalized, tumekuwa marginalized. Serikali iko Nairobi, pwani si Kenya, wapi si nini. Na tukapigania sana hii katiba mpya kwamba ije ili kwamba kila eneo lipate haki, pesa zifike kila mahali. Now 15 years, like you're saying, down the line after devolution, kilio ni kile kile.
Kile kile. In fact, the situation has been even worse.
In some places.
Yes, because ngoja nikwambie,
na tumeweka watu wetu wale wale.
For example, when you look at the health issue.
So, hebu kidogo, Stephen bana. So where is the issue then? So the issue apparently was not about Central, sijui Kenya, ati pesa iko Nairobi na pesa iko. So that was not even the issue.
Now we have We have created small units of corruption.
So what was the issue?
You know, Yes.
Tumedevolve corruption.
Now imetoka pale juu, imekuja hapa chini, watu wanakula. You know, let me tell you, for example, madaktari wanaenda kusomea being a doctor for 6, 7 years, for heaven's sake. Then you come get employed in a county where you can finish a whole year without payment. Hauna mshahara. You know, you are basically being reduced to nothing after working so hard in school. Things that can be properly looked into and, you know, properly budgeted into. Because what I also see is lack of proper planning. Because wewe kama governor wa county fulani, umeambiwa this year uko na budget ya 18 billion, for example, in Kilifi, from where I come from.
All right. Budget yao ilikuwa ni 18?
18 billion.
Billion?
Yes.
In Kilifi?
Yes. So kama unapata 18 billion.
Per year?
Yes, per year.
And now it's 15 years.
Yes. Katika ule mgao unapata 15 billion. What is the problem? Useme ya kwamba katika hizi pesa, let me put aside 3 billion isimamie mambo ya hospitali. Okay, I understand that we have a lot of things we want to do, but there are things like health that should come as number one, as a priority for your people. Sasa wewe, kama watu wanaingia hospitali wakitoka, and you are proud to be a leader of a certain county or a certain, na watu wako wanakufa ukiona, what are you proud of?
Wow. So say you, Mungu akujalie, Stephen Karisa Kenga, wewe ndio senator Kilifi County 2027.
Yes.
Unaona nani ambaye anafaa kuwa governor?
Okay, I don't want to be honest, I don't want to choose for the people of Kilifi.
Okay.
One, because even me, wengi wameniassociate na chama cha UDA.
Ndio.
Which is true. I planning to run through the ticket ya chama cha UDA.
UDA.
Lakini wakati nafanya kampeni yangu, I want to explain to the people of Kilifi, waelewe kwanza what's the status of Kilifi, where we are in, shida iko wapi kwanza. Pili, niwaeleze yale majukumu ya senator na vile yule senator sasa hivi ambaye ako pale ametuangusha. Na vile mimi nitakavyoifanya ile kazi so that the people of Kilifi, they can benefit. Wajue I have the capacity to do this job and I can deliver for them. Wao wachague. Wasinichague kwa sababu niko kwa chama fulani. Wasinichague kwa sababu kuna wave ya chama fulani. Lakini wanichague based on my ideas, based on my capacity and my dreams to deliver for the people of Kilifi. Yes.
How do you want the people of Kilifi to remember you? Sema umepiga miaka yako 5 sasa ile unataka, you know, we are now going to 2032.
Yes.
How do you want them to remember Stephen Karisa Kenga as a senator of Kilifi between 2027 and 2032? How do you want them to remember you?
I want them to remember me as a leader who first brought accountability and made sure that services get down to the local person. Kwa sababu ugatuzi ilikuwa ni kuleta services closer to the people. But we have seen it's not going that direction. Lakini nimesema in my tenure, Mungu akiniwezesha nikukuwe senator wa Kilifi, I have said I'm putting governors on record. Not only the governor of Kilifi, but the entire country, because accountability will never be an option.
Ndivyo nimesema nitaleta mswada wa kuwekea governors sanction. Okay. If you cannot tell us how you spent the money in the previous financial year, as per the audit reports, the reports from the Controller of Budget and the reports from the Auditor General, tunakuwekea sanction that you cannot be able, we cannot fund you.
So haupati the next year funding?
Yes.
Ama next funding yoyote haitoki?
Haitoki Mpaka utueleze ile pesa imeenda vipi.
until you explain.
And if you can't explain, then pack and go. Because you know, it is a time we need to wake up. If you can't explain, hata wewe ukikuwa na mtoto nyumbani, umempea 100 shillings aende, ama umemwachia asubuhi ukitoka nyumbani, do this and this, ukirudi hajafanya na hata change hana, na bado anakwambia, "Daddy, I want more money." What will you do?
Unamuuliza ile ilikuwa wapi bana? Ile niliyokupa iko wapi?
It is time we need to wake up and stop joking.
Lakini si katiba imeruhusu kwamba, yani ni kikatiba kwamba lazima kaunti zipewe hela?
Lakini tunakupa hela kama unafanya ile kazi. Ile pesa imekuja ifanye kazi ya mwananchi. Wewe huwezi tueleza. Boss, there are some jokes we are seeing around here. Ati mtu amenunua Christmas tree, sijui 3.8 million shillings in some counties. You have seen another person spend, I don't know, 55.8 million shillings buying some seedling. Ukifika huko hakuna seedling. Sometimes unasikia ati kumejengwa barabara.
Wengine ilikuwa katika housewarming party.
Yes, kumejengwa barabara na kwa budget inaonyesha na project was done and delivered. Ukifika pale ni forest. What is this? Yeah, if we as the senators can come clean and make sure that our people, kama wewe ni governor na umekuwa red flag, unajua ile, zinaitwaje, zile reports, zile reports zinaeleza some audit queries na kuko na red flags, then why do you want to work for the people? Because we need people who are willing to serve the people. Na watu ni wengi ambao wako tayari kufanya kazi ya mwananchi.
Lakini utasemaje magavana wenyewe wanasema kwamba wale ambao wanatakana wawa hold responsible, magavana wakija katika committee, hao hao maseneta ndio wanataka hongo kutoka kwa magavana.
Sasa wewe Kama kazi, kwa nini unataka kuokolewa?
ndio wawaokolee.
Si inamaanisha kuna shida. Kama kweli sasa hivi you are driving on the road, umekutana na polisi na uko na insurance, gari yako iko na tires vizuri, you have not broken the law anywhere, wewe utakuwa unamuhonga polisi ya nini? Why? Si hata wewe utamuuliza maswali. Sasa ukianza kumwambia polisi, "Acha nikupe pesa ndio niachilie," so it means there's something wrong. If you've done your work properly, you've spent the money properly, why do you want to honga a senator?
So then, Stephen, what is letting down, I mean, devolution? What is the biggest challenge kwa devolution then?
But I'm just thinking that the people who mostly hold these offices ni watu ambao tayari ni watu wako na tamaa. And you know, sometimes sio kwa ubaya, lakini the moment we elect people wenye wao wenyewe, you see, for example, you elect someone who was not having a job before. Akiingia pale, yeye anataka yeye kujitengezea. So akiona governor amekuja, ameona mahali kwa kupata pesa, akiona. But if you get established people, there are people who just want to come on the table to do the job and go.
Wow. So for the people who are going to vote in the year 2027, who are watching right now, yes, ongelesha wale watu wa Kilifi County ambao wanakwenda kupiga kura sasa hivi wana watch AMTV. Utawaambia vipi?
Mimi nataka niwaambie ya kwamba ile kura inayokuja pale ni kura ambayo ni muhimu sana. It is a time we change things in Kilifi particularly, because haiwezi ikakuwa we are doing the same thing for the last 60 years of independence, for the last 15 years of devolution, same things, and you know, we are not getting it right. So ni wakati ambapo watu wakafikirie, waache kucheza na mambo ya kupiga kura. Okay. They start taking it very seriously because pale tuko leo, if we just vote anyhowly, tunarudi pale bado sisi ni county maskini zaidi, bado nusu yetu, zaidi ya nusu yetu wanalala njaa. Na as we are proceeding huko mbele, tutafika hata itakuwa it's almost everyone sleeping hungry without food.
All right.
Yes.
How do you plan to handle this story ya broad-based government? Because right now, if at all broad-based government itaendelea hivyo hivyo, jishikilie mpaka 2027, that ODM is going to work with UDA.
Yes.
Wewe unataka tiketi ya UDA.
Yes.
Kilifi kutokee mwingine anataka tiketi ya ODM. UDA na ODM katika broad based, kwa mfano, waseme kwamba wao basi watasimamisha mgombea kwa tiketi ya chama cha ODM. What is your plan? Are you going to say hapa katika AMTV kwamba liwe liwalo, Stephen Karisa Kenga tutamuona katika ballot paper ya useneta Kilifi, ama kukiwa na mazungumzo utasikia?
I have said first in many forums and in many interviews zenye nimeitwa ya kwamba my aim is to get to the ballot because I want to make sure I get the opportunity to serve the people. And if you look today, my message is resonating with the people of Kilifi. You know, my name has become a household name in Kilifi. Okay. You know, and there's no way I can be convinced. So wakati, you know, sipingi ule mfumo wa vyama, na wakati ninavyojipigia debe, najipigia debe kama mimi. Nauza chama sawa, lakini pia nataka watu wajue niko na uwezo gani. Hata ile siku nikiwaambia, okay, nilikosa tiketi ya chama, lakini bado niko katika kinyang'anyiro, wanajua we will stand with this person because tumemsikiza sera zake na tumemuelewa anaweza fanya. I mean, let me tell you something. Yeah. To be honest, hii kura will shock people this coming election. Okay. Because watu wameelewa kwamba hii mambo ya political waves inatuleteanga saa ingine viongozi wabaya. You know, it's negotiated democracy. Let the people decide. You know, and wakati huu hata nikienda kwa open forums, watu wanasema kabisa, wengine tutapigia UDA, wengine tutapigia independent, na wengine tutapigia ODM.
Because Kilifi, I know there was a time when Kilifi County kila mtu alikuwa ni ODM.
Even the last election.
Kila mtu alikuwa ni ODM.
Almost everyone except the MP for Kilifi North only. Yeye ndo UDA peke yake. Everyone ODM.
So now, Stephen, kama unajua hivyo, mbona ukaamua UDA?
Because ODM has lost direction completely. Na hata pale, it's almost being inamezwa pale na UDA, pale Kilifi. Okay. Because, to be honest, how can you judge ODM by now? It has totally lost direction. After we lost Baba, ODM imegawanyika. Kuna hiyo group inaenda na Sifuna, nyingine imebaki na Oburu Odinga. Ukikuja huko pwani ndio iko na mgawanyiko zaidi. Probably they need to set their house in order. But even wale wako saa hivi, there is no one who is in capacity like Baba would stand and say, "Ni Alex Mwakideu na upigiwe kura." Sahii hakuna mtu ako na hiyo ushawishi. Hakuna. Na viongozi wengi wenye wako kwa mamlaka saizi walipita na hiyo wave ya Baba. Baba akisema, basi sisi wote tunafuata.
Mbona sio PAA?
Let me be honest with you. You know, sometimes it's very good to be very, very honest because PAA, party leader wa PAA, Amason Jeffah Kingi, amekuwa MP pale Magarini for two term. Yes. Akakuwa waziri. Bado akikuwa chini ya ODM. Akakuja akakuwa governor for two term. Umenielewa?
Nakuelewa.
Hiyo siku yote hakuwahi jua kama Coast inahitaji chama. He didn't know that we need a local party to bargain. But because sasa amefika mahali ameona hakuna mahali kwengine anaweza simama, he now wants to bring a local party, atumie hiyo kubargain hapo juu apate position. For example, in 2022 aliingia into a pact na President Ruto, akapata ile nafasi ya uspika pale Senate. Bro, ask him, even a toilet yenye ameleta Kilifi, courtesy of his party being in government, even just a toilet, because if we say a road, maybe itakuwa it's a lot of money, just a toilet. So sometimes you look at things and you see they're not being sincere. You know?
Okay.
Yes.
Wow. So no PAA, no ODM, chama ni UDA.
Yes.
2027 pale Kilifi.
Yes.
Haya, UDA umesema kwamba hata ikikosekana, hata independent.
Yes.
Bora hatimaye ukuwe katika ballot.
Yes.
Now you're one man ambaye ni mtoto wa Kilifi.
Ambaye umezaliwa Kilifi, umesomea Kilifi, shida zote za Kilifi umeziona katika maisha yako yote. Na zipo mpaka leo hii bado zipo.
Zipo, yes.
Kati ya Kingi na Mung'aro, nani amefanya better kidogo? Alhamdulillah, ile Waswahili wanasema alhamdulillah. Alhamdulillah, angalau huyu alijaribu kidogo.
You know, Mung'aro has, to be honest, watu wanasema mgala muue na haki yake umpe.
Naam.
Because we are only talking of one term.
Naam.
Yenye haijafika even 4 years haijamalizika.
True.
So Mung'aro has been there barely 3 years and some months, you know. And alivyoingia pale is still looking for bearing, direction, you know. But today at least kuko na ICU. Sawa, kuko, ndo nimesema, I'm not trying to say he's not doing, but between Kingi and Mung'aro, I would say Mung'aro has done something.
Okay.
Yes.
So if you were to be governor, I mean senator, you'd rather...
No, sipigii debe.
Hiyo umeachia.
Sipigii debe Yes.
Hupigii debe mtu yoyote. Wajipigia mwenyewe debe.
Umeniambia ni compare between Kingi and Mung'aro.
Yes.
Angalau.
Angalau.
Ndo nikasema angalau Mung'aro. Yeah, lakini in my campaign strategy, other than the president, the rest kila mtu akufe kiume.
All right.
Kila mtu aconvince watu. Kwa nini nikupigie debe?
Yes.
Si uende ueleze wananchi waamue.
Yes.
Hao ndo mabosi.
All right.
Lakini ile kura natafuta zaidi sana ni ya William Ruto.
All right.
Yes.
Kura yake William Ruto ndo unatafuta zaidi.
Yes.
Last word kwa AMTV this morning. I mean, unasemaje kwa yule ambaye anatazama, yule yuko Kilifi na kwa Wakenya kwa ujumla? Just say something.
Mi nimesema sasa hivi ni wakati ambao tunafaa kuwajibika, particularly sisi kama vijana. Unajua kumekuwa na shida mingi, sisi kama vijana, mambo ya Gen Z, mambo ya sijui tuko leaderless, formless, and we are living in very critical times because hii maisha yenye tunaishi ni kama relay. So mababu zetu waliachia mababa zetu. Na mababa zetu wengi ambao tuko umri kama wangu wako almost kutuachia ama tayari labda washatuachia. But sasa sisi hatuko katika mpango. Sisi kama vijana, we are the majority. But we are nowhere in the shoe. Sasa sisi tutaachia nani huko nyuma? So I want to call my...
But are we the solution to the country? Are young men the solution to the country? Ama hao pia wakiingia kupata nafasi itakuwa tu ni kuangusha nchi hata zaidi?
I will not say we are the solution to the country, but I want to also say that we need to have a stake in this government. We need to have to be at the table.
Okay.
Because we can't let wazee tu wanashinda wakitudecidia sisi. They decide for us. They choose the direction every day for us. Na sisi pale mbele tutapanga nini? Wewe hata siku tukikuja kuulizwa hapo mbele tuseme kitu kwa hawa wenye wako nyuma yetu, tutasema nini? Hatuko katika mpango. When you say you are leaderless, when you say you are formless, it's okay. When people want to speak or discuss critical matters affecting the country and you are leaderless, you are formless, so how will you come to the table?
Okay. Wow, Stephen Karisa Kenga, Senator 2027, Kilifi County, UDA.
Yes.
Asante sana, my brother.
Asante sana.
Thank you so much and I wish you all the best.
Yes.
Story yako imeniinspire sana. I really wanted you to come at least to share katika AMTV. Very inspirational story.
Thank you so
much. From where you come from in Kilifi, because I know Kilifi, I've been to Ganze myself. Na una ile njaa iko pale Ganze. Nilikwenda wakati mmoja tulikuwa tuna cover story ya njaa. Sijawahi kusahau hiyo picha. I've never forgotten the picture I saw myself. I was young. Nilikuwa nafanya kazi Baraka FM Mombasa. Kitambo sana.
Yes.
Lakini hiyo picha mpaka leo naikumbuka. Sijawahi kusahau hiyo picha niliona ya kina mama pale. I've never forgotten.
It's still the same story. In fact, we are in Ganze on Friday, me and my team. So tunapeleka pale chakula.
Okay.
Na iko na water pan moja ambayo imejaa sasa hivi matope.
Okay.
So tunapeleka tingatinga ya kutoa ile matope so that watu pale wapate maji na tuwasaidie na chakula. I know giving relief food is not a solution. But wakati ule nikiingia katika uongozi, nitahakikisha kwamba tunatafuta njia mbadala ya kukuza Yes, lasting solution.
kilimo. Lasting solution.
Because right now no one is talking about these things, but people are suffering. Kwanza njaa. Yes, considering that, you know, Ganze is rich in manganese.
Ganze ndio kuna kokoto yote. But Ganze ndo mahali watu wanakufa na njaa.
Very sad story.
Yeah, do you know manganese, boss? Every steel has to have manganese. It's one of the most essential component ya kutengenezea steel in the entire world. Na there is a lot of manganese pale Ganze. Na watu wanachukua manganese, wanaenda wanauza, mtu wa Ganze anakufa njaa. Something needs to be done.
Something needs to be done.
Yeah.
That's what's up. I hope you do it, bro.
Yes, I will do it.
I hope you do it.
I will.
I wish you all the best.
Thank you so
Asante sana STEPHEN KARISA KENGA, msikilizaji, mtazamaji. This is AMTV. Tupo live katika maeneo ya Panari Hotel, Nairobi. Come to Panari, enjoy Sunday brunch hapa every single Sunday. It's amazing. Watoi pale wanaweza kwenda skating, katika ice skating. Swimming pia iko pale, you know, warm swimming pool. Alafu pia buffet. Enjoy. Mimi nilikuwa hapa Sunday na family and it was amazing, I'm telling you. Thank you so much for watching. Share widely, please. Alafu like, comment, subscribe. See you on the next one. Naitwa Chairman Alex Mwakideu.
Hi guys, we are the Mwakideus, and today we're in Panari Hotel and we're going to have fun activities, swimming and ice skating. Come join the fun with us. We're done with swimming now and we're going to do ice skating. That was my day with my family. We had fun and